And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Niwape siri wasichana, niwape siri. Oya, hakuna mtu mwaminifu kama mwanamume asiye na hela. Unawasikia maskini walivyoshangilia? Nadhani umenielewa. Mwanaume asiye na hela, alafu sasa mwanaume asiye na hela alafu mkute ni mbaya, ana sura mbaya. Alafu there's a confusion about mwanaume mwenye hela, mwanaume asiye na hela. Alafu confusion kubwa ni kwamba mwanaume yupi anakufaa wewe mwanamke in terms of physically, mentally, spiritually, atakusatisfy vipi? Ngoja nikwambie, hakuna mwanaume ana satisfy. Are you ready for the next comedian? Are you ready for the next comedian? Are you ready for the next comedian? Give it up for Dommy!
Oi, mambo ni aje? Mko poa? Juzi kati nilienda kwa shangazi yangu kumtembelea. Nimeenda kwa shangazi yangu, nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, shangazi analalamika. Jamani, kuna mtu anakojoa bafuni. Kuna mtu anakojoa bafuni na nasikia harufu. Na hii tabia haikuwepo. Hii tabia imeanza jana saa 6:30. Na nikiangalia mimi nimekuja saa 6:30. I was like, what? Na shangazi yangu akitaka kukutuma, yani akutumi hivi, bwana Dominic, nataka ukachimbe shimo la taka. Yani anatoa kama wazo kwamba unajua hapa tumekaa hatuna shimo la taka. Wachimbaji hamna. Sio kwamba nataka ukachimbe, hapana, ila yani na vifaa nadhani hamna. Shangazi yangu vipo. Majembe yapo baba yangu, yapo. Basi unajiongeza, shangazi yetu basi nikachimbe. Hamna, shangazi yangu acha bwana. Acha na wewe. Speaking of shangazi yangu, kama wewe ni mpenzi wa movie za nyumbani kwetu, huwezi ukaniambia haumjui director mmoja mkubwa sana hapa Bongo, anaitwa Musa Banzi. Kila mtu anamjua Musa Banzi kwa sababu yule baba movie zake kila kitu waga anafanya yeye. Director Musa Banzi, production Musa Banzi, tusaidiane kutaja, script writer, screening, behind the camera, steering, jambazi. Yaani huyu baba anatakaga afanye kila kitu yeye mwenyewe. Na ukitaka kujua hii ni movie ya Musa Banzi au la, angalia hata script zake. Yaani movie inaitwa Kisasi. Script ya kwanza, neno la kwanza, hilo neno lazima ulisikie. Shangazi, naenda kulipiza kisasi. Na movie ikiisha mwishoni, neno la mwisho lazima usikie jina la movie. Nashukuru Mungu tumelipiza kisasi. Speaking of Musa Banzi, I am a medical person in the terms of pharmacist. Nimekuwa nikiuza duka la dawa kwa muda mrefu sana. Na wateja wangu ni wabishi alafu mabaili. Yaani wanalalamika kila kitu. Nadhani kila mtu anajua kinga. Kinga everyone know kinga. Watu walalamika, oh, kinga wanatuzia bei kubwa, haiwezekani. 1500 sisi wananchi walio chini. Nikasema niwaletee basi za bei zao. Nikawaletea kinga za bei zao. Bado wanalalamika. Oh, mtaalamu, Haiwezekani utuuzie kinga hivyo. Sawa, natuuzia kinga za 500 500 hata kama, lakini ndio tuletee kinga used. Naitwa Domi.
Give it up for Dogo Sagu! Let's go.
Shikamoni. Mimi na baba yangu tunafanya kazi kwenye Wasafi. Tunafanya kazi kwenye Wasafi, lakini mimi na baba yangu tumetofautiana. Baba yangu anafanya Wasafi Beti, mimi nafanya Wasafi TV live. Lakini mzee ana beti yule. Sema beti mpira na beti na watu. Juzi nimemsikia babu anasema, "Oh, watoto sasa hivi wameharibikiwa mapema sana." Wameharibikiwa? Sikumuelewa mimi, lakini nikakaa chini nikajitafakari. Kasema inawezekana ikawa kweli. Nilipokuwa mdogo kabisa na miaka 2, mwalimu wa chekechea alikuja akaniuliza, "Sagu, ukiwa mkubwa unataka uje ufanye kazi gani?" Kaambia mimi, nataka nije kuwa daktari, sitafanya kazi yoyote tena. Ona sasa, hata miaka 12 sijafikisha nafanya comedy. Sikuharibikiwa huko. Jamani, naomba watu wazima msitushirikisha kwenye mambo yenu kikubwa. Utamsikia mtu kakaa chini analalamika, "Oh, maisha magumu, we mtoto kuwa uyaone." Mimi hivi ulivyokuwa ulitushirikisha? Si ulikuwa kwa hiari yako? Acha maisha ya kupiga, yana haki yake ya kukupiga. Ladies, hi. Unajua ladies kuna vitu anahisi tangu utotoni, sijui wana mnajua? Ladies sio hapa tu, ni shule. Shule ladies mmoja anatoka anaenda kwamba usa kwenda chooni, lakini cheka wanavyosindikizana. Kikundi utazani uko chooni kuna kikoba. Kama mimi bibi yangu ananipenda sana. Inafikia wakati nilikuwa nipo kijijini. Mama akaniambia, "Sagu, njoo mwanangu mjini huko kuna vitu vizuri." Nikasema mjini? Nakuja mama. Nikatoka kijijini naenda mjini. Nasikia bibi anapiga simu. "Eh, huyo Sagu mpo naye kwenye gari?" Ndiyo bibi. Lakini sasa siwezi kulala peke yangu, nileteeni mjukuu wangu. Hivi tutoeni mfano. Mimi yule avamiwe, naweza nikamlinda? Mimi yule naweza nikamlinda? Sio kuvamiwa tu. Kakoroga pombe zako levi anakuja kuchukua. Mimi naweza nikamvamia mlevi kweli? Thank you.
J!
Habari za jioni jamani. Haka mziki kakapiga lakini kameponza watu wengi sana Desemba. Saizi hawana hela. Tuongee ukweli. Hii Januari unaweza ukaiona simple kama hivi. Mwenyewe nilikuwa naiona simple sana mpaka juzi nilivyodaiwa kodi. Huwezi amini mpaka saizi nimekosa mteja wa figo. Mama mwenye nyumba kanifuata vizuri tu. Baba nataka hela yangu, nikaona usinisumbue sana. Mimi mwenyewe nina mali. Figo ni kama milioni 60, sio anasema 60, 70 ngapi? Nikasema nikikupa 300,000 yako nabakia na hela nyingi. Haina shida. Nikazama zangu hospitali. Nimeingia hospitali, dokta akafika akaniuliza, vipi kijana unaumwa nini? Nikamwambia figo. Akasema, ah, figo, una 500,000 hapo nikupe yangu. Nikasema, kumbe daktari mwenyewe unauza figo yako. Haikuishia hapo, akasema, dogo, yaani unavyoniona hivi mimi mwenyewe napambana, navamia mpaka zamu za watu hapa. Sijapata mteja mpaka leo. Sema, anyway nisikubanie riski. Unauza bei gani? Kaambia milioni 1. Akasema, huwezi pata mteja. Kuna dogo juzi hapa, kauza figo na damu yake kikopo hivi, tumempa 50,000. Kasema isiwe kesi, kwa nitafute dalali, kwani shilingi ngapi? Kaingia zangu mtaani nimetafuta dalali. Kaambia bro, nakuamini sana. Nauza figo hapa niuze nani nilipe kodi.
Mbia da bro, figo zimekuwa nyingi sana, bora hata lingekuwa godoro. Anyway, nilisahau mwanzoni, mwaka mpya mambo mapya. Usukuma mwingi sana, ujanja kidogo ili mwaka uende. Ya kumpa siri msukuma kwa njia ya simu ni sawa na kutangaza siri zako. Mimi nilibebesha mimba mtoto mtaani kule. Nikawa nimetoroka nimekuja Dar. Hivi mnavyoniona hapa penyewe nilitoroka, ndio maana niko hapa. Nimefika Dar hivi, nikawa nimempigia mwanangu Abdalla. Halo, Abdalla. Sema nani? John? Sema ndio bwana. Za siku nzuri. Nikamwambia kale kaasha mimi nilikabaka. Wewe haka kaasha haka tunakoshindanako hapa? Nikamwambia ndio mimi ndo nilikabaka. Ehe, ulivyokabaka ukaenda wapi? Nikamwambia hivi kuna watu karibu hapo? Sema ndio. Hawasikii. Sema usijali, hawasikii. Ulikimbilia wapi? Nikasema niko Dar ndugu yangu. Sema ehe, Dar sehemu gani? Dar ni kubwa, naweza nikaja hata mimi kukutafuta. Nikamwambia Dar Kimara. Sema kumbe uko mbali, hawezi kukupata. Hata mama Asha mwenyewe nilikuwa naye karibu hapa, hajasikia chochote. Sema Alafu kitu kikubwa cha kuchunga kwenye daladala ni kuto kumruhusu msukuma aongee na simu mkiwa mnafahamiana naye. Sababu msukuma anajuaga da watu wote huwa hawamind business za watu. Mimi juzi nilikuwa na mwanangu, tumekaa kwenye daladala hivyo hivyo, kapigiwa simu kapokea. Shija vipi? Mbia safi ndugu yangu, za siku nzuri. Akasema yani hapa mlikuwa mnasema da, mimi mwenyewe nimefika da. Akaulizwa da ipi? Akasema niko da Kibamba. Sema Kibamba nayo ni da. Sasa kwenye mazungumzo yao mimi sikuyafuatilia, lakini kitu ambacho kikuja kikaniua, kuna neno alilizungumza kaka nitagi na mimi kwamba akasema Shija, yani usione hivi mnasema Dar es Salaam maisha mazuri, mimi hapa na John toka asubuhi hatujala, ila tulivyochomekea huwezi jua kama hatujala. Sawa, acha niwaache Wasukuma, maana komenti zao zinaweza zikanichosha. Maana unajua Instagram yangu saizi naona kuna comment mpaka za Kisukuma zinakuja. Kuna wanangu wamenifahamu. Wao wakiona klipu yangu wanakuja, hewa ndugu yetu huyu, siku hizi kumbe unachekesha. Sasa tuongelee ugeni kidogo. Hakuna kitu kibaya kama kwenda ugenini afu hela ipotee kwenye mazingira ya kutatanisha. Ile huwa inakunyima hata uhuru wa kutumia hela zako. Sababu huwezi eti watu wamepoteza hela na unarudi unatafuna mamikate. Wanakuuliza vipi? Umeiona hela ndugu yetu? Sema hamna, mimi sijaona hela yoyote. Wakuangalia kimomo wanasema huwezi ukaiona, si umeshaila. Thank you.
Give it up for Asma!
Tumpigie kidogo makofi. Koi anakuja, ni kijana anayechipukia. Nakumbuka ananiambia Asma, mimi na kipaji. Nikamwambia kipaji wapi? Mamalize tuanze au vipi? Sema kwa kasi anakuja nayo Mungu atambariki. Anakuja kwa kasi sana. Mungu ataendelea, utawasalimia baadaye, nenda. Kiukweli Januari imeisha, eti Januari. 2021 imeisha. Nimetembea maeneo mengi sana. Sehemu moja ambayo sijaenda tu ni jela. Na hii 2022 kidogo naomba Mungu sana aweze kunisaidia nifike angalau jela. Hata nipate tu bwana kibaka, najua tu chochote kinaweza ikatokea. Nipeleke hata chakula huko, vinywaji. Nyi wanaume tafuteni ila msijidanganye. Hakuna kitu kinauma unapona kwenye dadawe na demu wako afu mnasimama. Na slogan ya Watanzania, kibaya zaidi mwanaume akiwa mrefu. Slogan ya Watanzania, ukishakuwa mrefu afu hela huna, wewe ni toru. Utasikia konda, we toru sogea hapo na shori, nyinyi watu wazima mpaka mpangwe. Kibaya zaidi ukiwa mfupi.
Utasikia wewe dogo sogea na kitambulisho uwe nacho. Hapo ni mwamba umejikakamua mwenyewe una demu wako, anasema mimi si ndo mwamba. Kama ndo nakwambia maliza tuanze. Sema nye Januari ngumu. Yaani pana dadala konda kapaki kaingia sokoni kutafuta abiria. Sisi tunasubiri twende Mwenge, tunakaa. Deva anampigia konda, we vipi kuna mama hapa anafunga nyanya sokoni. Mbaya sana. Mnajua bwana, ukishakuwa na biashara yako tujue kwamba umeendelea. Unajua kila mtu anaongea kauli kulingana na biashara iliyopo. Huwezi kukuta muuza taka kwenye gari la takataka na kuambia eti karibu nikuhudumie. Unihudumie takataka. Kuna biashara ukiipata, biashara yote tu ikishaendelea kwaga kuna matangazo yale, jipatie kitu fulani safi. Wewe ukatuambia tupate mkaa safi. Kwanza wewe ukishakuwa msafi, si hatutaki, sisi tunataka mchafu. Thanks so much.
Give it up for Ima!
Shikamoni. Mimi maskini. Naishi na mama yangu. Baba yangu amenitelekeza. Msisikitike. Nampa miezi atanitafuta mwenyewe. Msidhani ninavyoongea Tandale, mimi ni mtu maskini. Mimi japo hela ya kodi inanishinda, ila kwenye kula tuheshimiana, tunaheshimiana. Juzi mama alikuwa anapika viungo kuna vitu kidogo vikatuishia. Akanituma niende kwa jirani yangu mmoja. Akaniandikia kwenye karatasi. Ilikuwa ni mchele, mafuta, nyama, chumvi. Ila bahati mbaya Majamali alikuwa hana kitunguu swaumu. Nikarudi nyumbani. Nilisahau jiko la moto. Bahati nzuri mama alikuwa tayari kashachukua jiko. Asanteni.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.